Humu ndani.
Hiyo la lao refu nini ala
Wapi hapa? Andika kwa ufupi. Andika kwa ufupi. Kwa nini sisi tunakwambia? Au kuonesha mifano yani.
Unaweza kuvalia vijora sana.
Kwa hivyo mimi nimeandika ACT. Sasa tulikwambia mimi niandike.
Mpaka natoa tamko hili nikiamini kuwa yote niliyoeleza hapo juu ni kweli.
Ile wana.
Mwezi uko mbele.
Kwa hiyo hii si ile Agosti nane. Kwa hivyo hapa tuweke
Mwezi.
Tuweke mwezi wa nane.
Mwaka ya mchana tu.
Nakupa hii fomu moja lako ulitakiwa unasema mimi jina kamili utakuwa unaandika, lakini tayari umeshaandika, inabidi uendelee kufika sehemu ya tarehe, ikabidi uweke tarehe 27.
Mimi Mahmoud Ali Mahinda niliyedhaminiwa kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Malindi.
Sorry, Mahinda ni jina lako ambalo utajulikana, lakini Mahmoud Ali kuna tatu inaanza.
Surname, yes.
Mahinda jina la kwanza litakayotokea kwenye ballot ni lile la umaarufu wako Mahinda, lakini unaitwa Mahmoud Ali Mahinda.
Ndio.
Sasa inatakiwa zote zirejee.
Ndio ile ile.
Sasa hivi hapa aandike tena Mahinda, kama
Mahinda.
Mwisho.
lakini mwanzo hii Mahinda tayari Ballot.
Nickname yako.
Kwa hiyo hii koma ya kuonyesha kama ni surname haitoleta.
Sisi tunatambua jina la mwanzo uliloandika.
La mwanzo.
Kwa hiyo zote hizi
Nizimalizie tena.
Zaidi. Kwa hivyo mtu akiviona tu au asoma itakuwa hata si jina lako mwenyewe.
Kwa rahisi kwa
Kama Maalim Seif. Jina lake sio Maalim Seif.
Lakini linatokea Maalim tatizo.
Ili
Na kwa sababu
tumanina fil qalbi andika.
Ushapigia mpaka
Ndio nasema wewe andika.
43 ile hata halmashauri.
Sitarudisha hapa peni yangu. Kwa hiyo hizo uzibadilishe hizo tarehe 27.
Tunaandika Mahmud Ali Mahinda.
Unaweza kutia jina kwanza, alafu
Mahinda, naomba tena
Na itaandika Mahinda kwa sababu huko mwanzo
Ndio nataka nikwambie kwamba ukisoma fomu yako namba 8 inatokea Mahinda Mahmud Ali Mahinda
umeweka
Alafu iandike
Mahinda. Sasa hapo ukianza Mahinda Mahmud Ali Mahinda zimefanania na fomu zako namba 8 hii, na fomu hizi sasa sisi hatuna ubishi tena.
Chini tu Tayari bosi. Haya. Tayari.
Mimi Mahinda
Mfuko wako.
Mahmud Ali Mahinda
Chukua kwa sababu tunakuja kumpa sisi, kuna fomu tunakuja kumpa. Sawa? Kwa sababu wale sisi tunamtilia huko.
Mgombea wa ubunge
Haya,
jimbo la Malindi.
Ikihitajika unakata.
Au tisa kasoro mshaka. Wewe 10 kasoro. Ah, yaani kabla saa 10.
Lete hizo. Lete kama yupo bosi hapa, lete nikazipeleke kabisa.
Bwana Hamisi karibu.
Mgombe
Aha.
Iliyependekezwa na chama cha Alliance for Change and Transparency, kinachojulikana kwa ufupi ACT Wazalendo.
Kwa urefu sana.
Bracket hapa.
Andika ACT. Bracket iwe kubwa ili uzipandishie juu na chini.
Yaani ACT andike juu, Wazalendo chini.
Haya, karibuni.
Tuendelee kusoma.
Kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Natamka kwamba nitaheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 2025 katika kipindi chote cha kampeni za uchaguzi. Natoa tamko hili nikiamini kuwa yote niliyoeleza hapo juu ni kweli na dalili
Unazingatia hapa.
Yaani nikakueni
Tayari mwezi wa nane 2025. Naomba hii.
Mtu unajua ukigawa inakuwa wewe mtu wa mwisho. Tofauti. Lakini sasa kuna wagombea wengine, kwa hiyo nahisi itakuwa imetosha, mtashare. Samahani.
Ila samahani.
Kabisa fomu hii.
Muhimu sana.
Sawa.
Kagua.
Haya, muhimu sana.
Unaye? Chukua moja tu. Mpe.
Utasolve ikiwa haiwezi kusolvika pingamizi yako, ina maana sasa process nyingine zitakuwa zina
Fuata.
Andika Kiswahili saa 8 na dakika 28.
Iliyopendekezwa na Chama cha Mapinduzi kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura ya
Asante sana.
Tamka kwamba nitaheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi
Mwalimu atatoa. Alhaji. Haya. Haji tupe dua.
Yote niliyoeleza hapo juu ni ya kweli kwa kadri ya ufahamu wangu.
Saini hapo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Tarehe ya leo 27 mbele mwezi hapa 08 alafu 25 2025 saa yako, lakini sisi tunapata saa yetu sasa
Saa 8 dakika 16.
Dakika 16
Ile ya saa 6 sasa hivi 29.
Tutelea huko
Saa 8 dakika 16.
Andika nane kwa Kiswahili 16. Haya, kata hizi asubuhi eka mchana hiyo, hata mchana hizi zote kata.
Chini tena. Basi
Tulipo.
Fanyeni ofisini.
Kagua tena kama utaona kuna kitu
Wagombea
Andika saa.
Kwa hiyo uteuzi rasmi saa 10
Sasa hili tamko tutatoa
Pingamizi
kutekeleza maadili ya uchaguzi kwa mwaka 2025. Kwa hivyo utasema hapo kwa sauti kwamba mimi, utataja jina lako, kuja kipengele cha pili, Mgombea ubunge katika jimbo la nasema kama unakuja Haya, utasema
Kwa hiyo uteuzi si baada ya pingamizi. Na kuteua. Unaweza kuteua. Sasa kupa baadaye. Unakuwa ya pili.
Pendekezwa na chama cha, utasema chama chako,
Sio masaa 24, saa 10
Sawa,
Zile za ndani.
Igeuze, igeuze, igeuze. Yeye mwenyewe tuna share.
Hata moja.
Nipige ni picha na Bimani.
Leo na bwana. Eh bwana.
Maana nilipiga na mheshimiwa. Leo nataka na baraka za
Tayari, asante.
Hali zaidi. Salama. Haya, kila la heri, kila la heri.
Inshallah, inshallah.
Kila la heri inshallah. Haya. Salama. Inshallah.
Kishafika au bado? Hajafika.
Madiwani, si madiwani. Anapa mpaka watu wanaingia ndani.
Lazima pale akate.
Kwamba pamoja na sababu mimi na wewe ni mpaka kati vitu vyetu kutoka mbali kaka hiyo nadunda nago.
Kasa. Vipi Saiba? Mambo? Hai zaidi. Mambo yenyewe.